Kwingineko ni kwamba polisi mjini Thika katika kaunti ya Kiambu wamewatia mbaroni washukiwa wawili wa ujambazi wanaodaiwa kuwahangaisha wakazi kwa muda mrefu.
Polisi walinasa bastola moja na pikipiki zilizoibwa katika eneo la Makongeni.
Kuimarishwa kwa teknolojia kumeibuka kuwa kitu cha manufaa mno nchini, na kwa watumia hawa wawili Wilson Kimani na Wambugu Mahihu wanadaiwa kuwakosesha usingizi wakazi wa mtaa wa Kisii huko Thika na vitongoji vyake. Mambo ya kuendea segemnege baada ya kufanya walichozoea, ila wasijue kwamba pikipiki waliodaiwa wameiba ilikuwa na kifaa cha kunasa mawasiliano ya kuifuatilia. Mkuu wa polisi Thika Magharibi Willy Samba alieleza jinsi walivyonasa washukiwa hawa.
Iko mwananchi alikuwa ameibiwa pikipiki area ya Kilimambogo, hiyo ni Thika East. Hiyo pikipiki ilikuwa imeibiwa juzi, lakini kijana akaleta ripoti hapa Makongeni jana asubuhi, na akasema kuangalia hiyo pikipiki ilikuwa na tracking system. Hiyo tracking system ilikuwa inaonyesha pikipiki ilikuwa area ya Kisii Estate. Maofisa wa polisi wa hapa Makongeni wakaenda hapo mahali hiyo tracking system ilikuwa inaonyesha pikipiki iko area ya Kisii, na wakafanya ambush,
Na walipofanya uchunguzi zaidi,
ndio wakapata hii bunduki ikiwa na risasi 7. Hii bunduki ni aina ya Glock.
Hii bunduki imekuwa imetusumbua kwa muda mrefu. Mambo ya wizi ya vibeti, wamama kuibiwa, unapata kama ni maduka, wakati mwingine watu wanafuga mapema kwa sababu walikuwa wanaogopa. Lakini tunajua kwamba kwa sababu hiyo imeshikwa, hata kuna mambo mengine sasa itaweza kutulia.
Na ile ushirikiano ambao tuko nao saa hii kati ya maofisa wa OCPD, ofisa wa OCS, maofisa wa polisi, maofisa wale wengine ambao tuko nao ground, na ile kitengo ambao tunaita kitengo ya community policing. Let that cooperation continue, ndio mambo ya Thika iwe mzuri.
Msako wa kumnasa mshukiwa mwingine aliyetoroka unaendelea. Kwa sasa washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Makongeni kabla ya kufikishwa mahakamani. Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.